Hata wajaamini Kristo. Anasema hivi 16:16 kwamba watakaoamini na ishara hizi zitawafuata. Gani? Jambo la kwanza, wakemee pepo. Yesu aliambia wanafunzi wake, enendeni mkahubiri, lakini lazima mkemee pepo. Teremka mtumishi.
Inasema wawatoe
Aje, na anasema lazima watoe pepo.
na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Magonjwa pia lazima yaponywe. Mwalimu, niko na swali leo.
Naam.
Kuna mtu ambaye anasikia akiugua mwilini, si ni kweli?
Naam.
Alafu kwa sababu ya imani, najua watu wengi ambao Yesu alikuwa akiwaponya alikuwa anaambia hivi, imani imekuponya. Lakini tuulize swali, je, unaposoma kitabu cha Mathayo ama Mathayo 5, Mathayo 5 mwalimu, piga yake ya 6 inasemaje?
Inasema heri mwenye njaa na kiu ya haki,
Anasema heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana
maana hawatashibishwa.
teremka.
Heri wenye rehema,
Akasema heri nao walio na rehema.
maana hawatapata rehema.
Teremka.
Inasema heri wenye moyo safi,
Heri wenye moyo safi, Asante sana, asante, achia hapo.
maana hao watamwona Mungu. Heri
Sasa sikiza mwalimu, Yesu akaambia wanafunzi wake, sikizeni, japokuwa watu wataishi kwa imani, lakini lazima watu waweze kuponywa. Sasa nilikuwa ile kitabu nilikuwa natafuta ni Yohana 5 aya yake ya 4, 5:4, kitabu cha Yohana ndio nilikuwa natafuta. Sikiza, anasema hivi kwamba watu lazima wahubiriwe, watu lazima wafundishwe, alafu wa watu lazima watibiwe. Sasa swali, watatibiwa kwa jinsi gani? Teremka mtumishi, iseme
inasema kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka.
Sasa Yesu alipokuja siku moja kwa hekalu, alipata mtu ambaye amekaa miaka 38 akiwa ni mgonjwa. Sikia, miaka 38, 38 years. Sijui wewe umefika miaka ngapi, lakini wewe umezaliwa kama uko 38 years, umezaliwa huyu jamaa akiwa mgonjwa, na alipokutana na Yesu, Yesu akamuuliza nikufanyie nini? Akatoa excuses. Akasema, oh, unajua pasta wangu aliniambia oh. Sikiza, wakati ujumbe wa afya imekuja, ameleta uponyaji. Akamuuliza nikufanyie nini? Akamwambia mimi, wakati maji imekuja kuponywa, nini hufanyika? Teremka mtumishi.
Inasema yeye akaingia katika ile birika, akayatibua maji.
Naam. Teremka. Alafu
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
kufanya nini? Hey. Umesikia mwalimu kwamba yule ambaye alikuwa na ugonjwa alikuwa anaingizwa wapi?
Naam.
Ndani ya maji, si ni kweli?
Naam.
Lakini siku hizi watu wamekuja na ukora, wanaambia watu kwamba sio lazima ati unakujiwa na maji ya chupa, maji ya mibaraka, ati maji ya uzima. Uzima nani alitia hiyo maji? Maana maji ya uzima ni Kristo. Kristo ndio maji ya uzima.